Ujasiri ni kukubali hali ambayo Mungu amekujalia. Hakukupa ulemavu bali kuna sababu ndani yake. Usiwe na wasiwasi, Mungu amekuandalia mambo mazuri. Changamoto ulionayo wewe inaweza kuwa tofauti na ya wengine, ila duniani hakuna aliyekosa changamoto. Lazima uonje ladha ya maradhi ili ujue thamani ya kuwa na afya. Kila mmoja anaonja kila namna ya maradhi kwenye dunia hii. Yanaweza kuwa ya kudumu au sio ya kudumu, ila usiache kumshukuru Mungu, yote kuonesha ukubwa wake. Jiamini na jikubali. Watu watakutizama kwa vile unavyojitazama mwenyewe. Wewe unajitazamaje? Mimi nakwambia unaweza kufanya makubwa. Wewe sio dhaifu. Hofu ni maradhi makubwa kuliko ulemavu wenyewe. Usiruhusu maradhi hayo yakae kwenye maisha yako. You never know how strong you are until being strong is your only choice.
You never know how strong you are until being strong is your only choice, is your only choice.
Hi guys, hope you're well. I just wanted to talk to you about believing and staying motivated and staying positive while having a disability. A disability has its advantages and disadvantages, but we never focus on the disadvantages. We always focus on the advantages. Why? Because as a disabled person, we know we can achieve the same things an able-bodied can. Why? Because we have great minds. And when we put our great minds to the test, we can achieve absolutely everything in this world. Why? Because we have Allah's blessings. And when we have Allah's blessings, we know we can achieve everything we can. Just keep believing. Keep believing. Yeah? Have a good day. I love you all. And let's go get it. Thank you.
And let's go get it. And let's go.